Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Chachu ya kulipa kodi ya hewa ukaa. Viwanda vinavyozalisha hewa ukaa vyapinga vikali kutekelezwa kwa kodi hiyo mpya Afrika Kusini. Baadaye vita dhidi ya ugaidi na uhalifu, Tanzania na Msumbiji ya hakiki mkataba unaolenga kukabili ugaidi katika mpaka wa mataifa hayo. Kisha utaratibu wa kupakua mizigo inayotia nanga nchini Kenya warejeshwa katika pwani ya Kenya. Tupo Mombasa kubaini hilo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masala popote ulipo, karibu kwa toleo la leo, makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Mabadiliko ya tabia nchi ni kati ya maswala tata yanayojadiliwa katika mkutano wa 77 wa Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York. Sasa hapa barani Afrika, sheria mpya ya kodi ya hewa ukaa huko Afrika Kusini iliidhinishwa mwanzoni mwa mwaka, ambayo imezua chachu kwa viwanda vinavyotumia nishati nyingi. Aidha, kiwango cha tozo kwa hewa ukaa inakadiriwa kupanda, kiwango cha wastani kikiwa $1 kwa tani moja ya hewa ukaa, na itaendelea kupanda kwa kiwango cha kadri hadi ifike dola 30 mwaka 2026. Wizara ya Fedha nchini humo ilifutilia mbali vilio vya kufuta tozo hizo, ikidai kuwa kiwango chao cha tozo ni cha chini mno ikilinganishwa na viwango vilivyopendekezwa na Hazina ya Fedha Duniani IMF ya bei ya hewa ukaa. Je, ni nchi gani barani Afrika iliyo au inayozalisha hewa ukaa kwa wingi? Sasa Afrika Kusini ndiyo mzalishaji mkubwa wa hewa ukaa, ikizalisha takriban tani 7.62 kwa kila mtu, alafu ikifuatwa karibu na Libya, kisha Equatorial Guinea ambayo inazalisha tani 7.4 na tani 7.3 mtawalia. Aidha, matozo ya kodi kwa hewa ukaa bado ni dhana mpya kote ulimwenguni, lakini taifa la Uruguay lina kodi kubwa duniani kote ya hewa ukaa ya dola 137 kwa wastani. Sasa mataifa 27 duniani kote yanatekeleza matozo ya kodi ya hewa ukaa, Afrika Kusini ikiwa nchi pekee barani, huku Kenya, Ivory Coast na Senegal wakiufikiria mpango huo. Sasa awali nimezungumza na Alex Kanyi ambaye ni mkurugenzi katika idara ya udhibiti wa kodi na ubadilishanaji fedha katika kampuni ya CDH. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini makampuni yanapinga ongezeko lililopendekezwa. Tumsikize.
Makampuni ya South Africa yanapinga hilo ongezeko kwa sababu ya kwanza, uchumi wa South Africa kwa sasa bado haujakuwa sawa kwa sababu janga la COVID bado mabiashara hayajaweza kupata ile biashara yalikuwa inapata kabla hili janga. Pili, ni kwamba hili ongezeko linaongezeka kwa asilimia kubwa sana, kwa hivyo mabiashara bado haziko tayari kuchukua hili ongezeko ambalo ni kubwa kulingana na mabiashara vile ambavyo wamesema. Mwisho kabisa ni kwamba kuna sheria mpya ambayo inaitwa Tax Laws Amendment Bill ya kule Afrika Kusini, na kwa hii sheria sheria yenyewe inapanga kutoa marupurupu ama allowances ambazo zilikuwa zimepewa kwa makampuni ili ziweze kupunguza mzigo wa kodi ya kaboni, na hadi sasa hiyo sheria bado inazungumziwa. Kwa hivyo kuna sababu kadhaa za biashara kupinga ongezeko la kodi ya kaboni.
Na Alex, katika mantiki hiyo, ni nini inayosababisha ongezeko hilo la kodi?
Ongezeko linasababishwa na sheria. So sheria ndiyo ambayo imepeana kwanza sababu kubwa ya kuongeza hili hii kodi ya kaboni, na pili ni kwamba Afrika Kusini iko na majukumu kama mataifa mengine kuhakikisha kwamba uharibikaji wa mazingira ama hali ya anga kwamba inafanywa isiwe ya juu kabisa huko Afrika Kusini. Na kwa sababu ya hayo majukumu, Afrika Kusini lazima pia ieleze mabiashara kule nchini kwamba kuna majukumu ambayo tuko nayo na lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza kaboni, na jinsi ya kupunguza ni kuongeza pia kodi ya kaboni. Pili, ni kwamba Afrika Kusini pia ingependa makampuni yaweze kutengeneza bidhaa zao kwa njia ambayo haiharibu mazingira. Na kwa sababu ya hiyo wangependa kuongeza ile kodi ya kaboni ili ihakikishe kwamba makampuni yanabadilisha jinsi ambavyo wanatengeneza bidhaa zao ili kuhakikisha kwamba hawaharibu mazingira.
Tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Tanzania na Msumbiji zimesaini mikataba miwili ya ushirikiano mjini Maputo inayolenga kupambana na ugaidi na uhalifu. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema nchi hizo mbili kwa sasa zimejikita katika sekta ya uzalishaji gesi asilia ya hydrocarbon. Mikataba hiyo ilisainiwa huku Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara ya siku tatu Msumbiji. Alafu viongozi wa kimataifa wameahidi zaidi ya dola bilioni 14 kupambana magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Haya yalisemwa katika mkutano wa wafadhili pembezoni mwa mkutano wa 77 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York. Rais wa Marekani Joe Biden alisema ufadhili huo ni wa kiasi kikubwa zaidi kuwahi kuahidiwa katika ufadhili. Na malafu nchi ya Ghana inakodolea macho uwezekano wa kushindwa kulipa deni lake. Hii ni kwa mujibu wa afisa mmoja kutoka shirika la kimataifa la Fitch. Afisa huyo ameonya kwamba aina yoyote ya urekebishaji wa deni inaweza kuteteresha sekta ya benki nchini humo. Ghana inafanya mazungumzo ya kurekebisha deni lake la fedha za ndani, mojawapo ya masharti ya kupata mkopo wa dola bilioni 3 kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde utaratibu wa kuondoa mizigo inayotia nanga nchini Kenya warejeshwa katika pwani ya Kenya. Haya, katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa kama rais wa Kenya, William Ruto alitekeleza ama alielekeza utaratibu wa kupakua mizigo inayotia nanga nchini Kenya kurejeshwa katika pwani ya Kenya katika bandari ya Mombasa kutoka bandari kavu ya Nairobi na Naivasha. Aidha, hatua ya mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kuhamisha utaratibu wa shughuli za kupakua mizigo hadi Naivasha ilinuia kuzalisha fedha kwa minajili ya kulipa deni la dola bilioni 3.7 lililochukuliwa kugharamikia ujenzi wa reli ya SGR sawa na kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa. Kutokana na hatua hiyo ya awali, maelfu ya watu walipoteza ajira zao, hasa waliokuwa wameajiriwa katika kampuni zilizo katika pwani ya Kenya. Kadhalika, kampuni hizo zilishuhudia kushuka kwa biashara kutoka asilimia 85 hadi asilimia 20 kulingana na halmashauri ya bandari nchini Kenya. Tangu kutolewa kwa agizo hilo, mamlaka hiyo inakadiria kuwa bandari ya Mombasa itapokea angalau meli 23 za konteina katika muda wa wiki mbili zijazo. Mwanahabari wa BBC Victor Kiprop alizuru maeneo ya Mombasa na Naivasha kubaini athari au mabadiliko ya manufaa hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nimefanya kampuni kama tatu hivi. So ya mwisho nikakuja nikapata gari ya mtu binafsi. Sasa kazi hamna kwa sababu ya CR, mzigo yote ya CR ilibeba. So gari imekaa pale, kenda kwa mwezi unaenda trip moja unakaa miezi mbili. So mwenyewe ikafikia mahali akaona hapa haiwezekani.
Ni mmoja tu wa maelfu waliopoteza ajira serikali ya Kenya ilipoamrisha biashara za kuagiza bidhaa kutoka ng'ambo kupitia bandari Hindi kutumia huduma ya reli ya kisasa kuyasafirisha kutoka bandarini mnamo mwaka 2019.
Vituo vya kuuza mafuta ilikuwa wafanyikazi wamepunguzwa, ikieleweka mama mboga, wenye manyumba wao walikuwa tayari wamefikia mahali ambapo biashara zao zimekuwa mbaya zaidi.
Kaskazini magharibi mwa mji mkuu Nairobi ni kaunti ya Nakuru, makao ya baadhi ya viwanda ambavyo vingalinufaika na ujenzi wa kiwanda cha kibiashara cha Naivasha.
Kama anafanya planning serikali kufanya kitu, lazima anafanya na watu ya industries, nauliza hawa namna gani sisi naweza jenga hapa, kupatia watu with commitment za siku gani wetajenga hapa, kitu gani itajenga, watu gapi itapata kazi, kitu gani weta export kutoka hapa. Hii kitu hawa wataweka hiyo kwa public.
Lazima waangalie kama reli hii inaweza kukonektiwa na nchi zingine kama South Sudan, kama Uganda, pengine inaweza kuwa afadhali. Lakini ikiwa kila nchi itasema wacha sekta ya kibinafsi iweze kutatua hili shida, inaweza kuwa reli hiyo inaweza pata shida mingi kulipa hiyo mikopo.
Naam, kwa sasa naungana na mwanahabari Victor Kiprop aliye katikati mwa mji mwa Mombasa. Victor, unaweza kuhakiki kwamba shughuli zimerejea kawaida katika bandari ya Mombasa?
Naam, ni siku 10 tangu agizo hilo la Rais William Ruto kutolewa, na hakika shughuli za kuidhinisha makasha na mizigo katika bandari ya Mombasa hakika imerejea, na wanabiashara sasa wana uhuru wa kuchagua iwapo wataidhinisha na kukagua mizigo yao hapa au Nairobi na Naivasha. Na hii ina maana kuwa amri ile ya awali ya kusafirisha mizigo yote kupitia treni ya SGR basi imetolewa na wana uhuru wa kutumia malori au njia yoyote watakayoipenda.
Na kwa wale ambao umezungumza nao katika pitapita zako, hisia zao ni zipi hasa kutokana na kurejeshwa kwa shughuli hizo mjini Mombasa?
Kwa wafanyabiashara wanaoshughulika na kuidhinisha mizigo na wale madereva wa malori ni furaha kubwa, kwa sababu inakumbuka kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa imeweza kuathiri sana uchumi wa Mombasa na wengi waliweza kupoteza ajira zao, na kwa sasa wameweza kufurahi sana kwa sababu ajira hizi zimerejelewa, na hii pia itaongeza shughuli za kibiashara katika kaunti ya Mombasa na vilevile maeneo yaliyo katika barabara kuu ya Nairobi na Mombasa.
Je, kuhamishwa kwa shughuli hizi hasa Mombasa ni suala ambalo litakuwa endelevu?
Nadhani litachukua muda kutathmini hilo, kwa sababu agizo la hapo awali ama mwelekeo wa hapo awali uliweza kuchukua ama kupoteza ajira kwa watu hapa na kuhakikisha biashara kwa treni ya SGR. Lakini kwa sasa shughuli zimeweza kurejea hapa na ajira imerejea, lakini treni ya SGR itaweza kushuhudia kupunguka ama upungufu wa biashara yao ya mizigo. Na watathmini ama wadadisi wa kiuchumi wanasema kwamba serikali inafaa kuweka mikakati muhimu kuhakikisha kwamba malengo yote yanaweza kupatikana.
Na kwa bandari kavu ya Naivasha na hii ya Nairobi, labda mustakabali wao ni upi hasa kutokana na agizo hilo, sio?
Kwa sasa shughuli za kuidhinisha na kukagua mizigo katika bandari ya Nairobi na Mombasa bado zinaendelea, ingawa itaweza kupungua hasa kwa mizigo inayoelekea katika nchi za jirani kama vile South Sudan ama Sudan Kusini na Uganda. Lakini tumeweza kuzungumza pia na wawekezaji na wafanyabiashara ambao walikuwa wanatarajia kuwa wataweza kuanzisha biashara zao kando katika mji na bandari ya nchi kavu ya Mombasa, na wengi wao pia wanaweza kusema kwamba sasa mabadiliko ya sera ya serikali inawatia tumbo joto, kwa sababu walikuwa wanatarajia kwamba huu ndio mwelekeo na sasa ni kama serikali inachukua mwelekeo mwingine.
Victor, shukran za dhati. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya kila mtu nasema shukran za dhati. Kwa heri.